Maana Kulola alikuwa amekamatwa kule Mwanza mpaka ameenda na kilema, sijui kama mnajua hicho. Kulola amekamatwa kule Mwanza, RPC wa pale amempiga kweli.
Kristo Yesu amekupa neema ya kusikiliza klipu hii wakati huu. Ya leo nataka niongee tu kidogo kwa ufupi sana, alafu baada ya hapa kuna klipu itaendelea mbele hapo ya Moses Kulola ili uweze kuona wale wanasema nyie Mbarikiwa amefungwa kwa sababu alimtukana Mwakasege, nyie mnamuongelea masihi wa Mungu. Mbarikiwa hakuwa na lengo la kumsema Mwakasege ili ajipatie umaarufu, alikuwa na lengo la kumwambia ukweli. Ya waovu siku zote, nia ya waovu siku zote haijawahi kuwa njema, na waovu siku zote mawazo yao yamekuwa ni mawazo mabaya juu ya watu wanaotenda haki. Almada mtu kama utatenda haki kweli kweli, basi waovu hawatakuwazia jambo jema juu yako. Yaani tu almadamu wewe tu ni mtu wa haki kweli kweli, basi waovu watakuwa wakipanga mipango mibaya sana juu yako. Ya sasa wanasema Mwakasege, nyie mlimsema Mwakasege. Mwakasege sisi hatukumsema jitupatie umaarufu. Mwakasege, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile alikuwa anamwambia ukweli kwa nia ya upendo ule wa ndani. Yaani rafiki akupendaye hata kuwa anakusupport tu, nenda nenda mbele mbele, nenda tu go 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 go. Atakuwa anakuambia ukweli kwamba hapo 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 unakosea hapo. Na kitabu fulani katika Mithali hapa anasema naye amkemeaye na ndia ndugu yake naye atapata kibali. Sijajua ni Mithali 23 ngapi hapa. 23. Sasa hiyo achana nao. Utaenda kuitafuta hapo kwenye kitabu cha Mithali 23 utaipata. Naye amkemeaye na ndugu yake mwishowe atapata kibali. Sasa kwa sababu sikujiandaa kuiongea hiyo, kwa nisianze kupoteza muda kwa ajili yake, lakini nitaka nikusomee katika kitabu cha Mithali kwanza, sura ya kwanza mstari wa 19, uione mipango ya waovu juu ya watu wenye haki. Anasema hivi: naam, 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 ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wa walionayo waovu. Wanapoona kwamba wao wanatamani kwamba lile gari nilipate lile, wale watu mbona wale watu wambarikiwa wanapendeza sana wale, mbona maisha yao ni kama yenyewe yamenyoka sana kidogo. Anapokuwa anaona vitu kama hivyo, anaanza kupanga mipango ya kumua mwenye mali ili wao waichukue hiyo mali. Sikia sasa maandiko mengine ya kitabu cha Zaburi 37 hapa uyaone. Nyie mnapingana na serikali. Sisi hatupingani na serikali, sisi tupingana na serikali tufaidike nini? 37 mstari wa 14 nisome. Anasema hivi: wasio haki wamefuta upanga na kupinda uta, wamwangushe chini masikini na mhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu. Hiyo ni mipango ya watu waovu. Yaani mtu yoyote tu ambaye hana muda mwingi sana kumwabudu Mungu, hii ndio mipango atakayokuwa anapanga. Yaani unamwona mtu mwenye haki, yule mtu yule, mbona yule inabidi nimuue yule, nimuue. Kwa nini anafanya yeye ndo ana haki, ndo anafanya, anakataza kataza uovu, anakataza kataza uovu. Kwa nini anakataza uovu? Sababu wenyewe waovu wanajua hapa ndo duniani kwao ndo wameshafika, lakini sisi tumchao Bwana tuna matumaini juu ya ile nchi na yale maisha yajayo. Sasa sikia tena maandiko mengine katika kitabu hicho cha Zaburi 37 mstari wa 30 na ngapi sasa nikusomee? 32 anasema hivi: mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Yaani mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Hiyo ni mipango ya waovu siku zote. Kwa hiyo hata haya Mbarikiwa Mwakipesile yamempata kwa sababu ya watu waovu wenye mipango mibaya juu ya watu wengine. Angalia sasa, na Moses Kulola yalimpata mambo mfano wa haya ambayo amempata mchungaji Mbarikiwa. Na yeye je, alimtukana Mwakasege, ndio maana akapigwa na Mungu, kama wanavyosema amepigwa na Mungu, mchungaji wenu amepigwa na Mungu, amepigwa na Mungu. Je, na yeye alimtukana Mwakasege mpaka akapigwa na Mungu? Basi unaweza ukaangalia klipu hii inayofuata. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja naye. Usisahau ya kwamba tarehe 12 mwezi wa pili ni siku ya hukumu ya kesi ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Yoyote uliye mahali popote utakayeweza kufika mahakama kuu ya Mbeya iliyoko karibu na chuo cha Mzumbe hapa Mbeya mjini. Kwa hiyo kama utaweza kufika utakuwa umefanya jambo jema kwelikweli, ili uweze kuona kitakachoendelea. Basi neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.
Maana Kulola alikuwa amekamatwa kule Mwanza mpaka ameenda na kilema, sijui kama mnajua hicho. Kulola amekamatwa kule Mwanza, RPC wa pale amempiga kweli, amemtoa nguo uchi akatembea. Alafu alimpiga, kumbe ameipiga nyongo hii hapa Kulola. Sasa tukaenda mimi mwenyewe na wenzangu tukaenda pale Dar es Salaam. Tulitaka tuende wote Ikulu kwa Mwinyi, wakatuzuia wengine wenye jasifa. Tukachagua watu wenye busara ya Mungu. Wakamwambia hivi Mwinyi, mtu wetu akivia gereza la Butimba ndio utajua vita ya kidini ubaya ilivyo.
Moses Kulola, twende sasa pale alipougua. Moses Kulola aliugua mwaka gani labda?
Tangu alitoka gerezani, tangu alipokamatwa na kutoka pale Butimba, sijui kwa mwaka gani, ndio maana nimesema sasa labda nisahau kidogo. Alipotoka Butimba amehubiri hubiri, akaanza kupata shida ya ule mkumbi huku ndani, nyongo yake imepasuka. Haya, tukampeleka hospitali, tulitaka tumpeleke hospitali Ujerumani. Baadaye wakaona dawa huyu Kulola aitwe Arusha. Alikuwa anahubiri Iringa hapa. Sasa wana mdogo, nimekaa pale Mwanjelwa pale kanisani kwangu, naona kijana mmoja yule Mwanzozo, mchungaji Mwanzozo, kafupi kako kawaya, kanacheka kamefurahi, kananiletea telegramu. Anasema baba, unajua Kulola anafukuzwa. Kulola gani? Mbona mimi makamu wa Kando Kungoda hawajaniambia? Anasema na kwa hii hapa telegramu ya kumwambia Kameta ujiandage, tunamfukuza huyu. Kweli Nikaona moyo wangu tufuile, yani tumekufa sasa. He? Nikamtafuta, alikuwa anahubiri hapa Iringa hapa. Sina, nikaenda kwa mzee Ndimbo marehemu sasa. Mzee Ndimbo, naomba unisaidie. Wewe ulikuwa mchunga, ulikuwa mshirika wa Mlumbe pale. Unaijua namba yake? Akasema eh. Nikasema naomba unipigie, nataka kuongea naye. Akasema labda ni mambo yako. Nasema eh. Akasema Mwaisabila, tumeongea usiku kucha na mimi nakataa. Ilikuwa wewe na wewe ukikataa kumpokea Kulola nampeleka Moravian au Waruteri wa Rwanda. Kwa kumekuja mwenyewe. Ah, we nimefurahi sana. Ndio tukapiga simu tukampata kama saa hizi hizi. Anasema nani wewe unaniita? Anasema ni mimi Ndimbo. Ah, habari gani mzee? Anasema lakini siko peke yangu na mmoja. Ah, hao wanataka kuniua. Anasema msikilize lakini. Nikasema ndugu yangu, kama ningetaka kuua Kulola mimi nisingekuja huku. Mimi nasema nasikia tunaenda kufukuzwa Arusha. Anasema eh. Sina wewe. Nikasema mimi niko Mbeya, sio mmoja wao. Sasa nimekufuata, ukifukuzwa Arusha, ndio nimeanza hapo. Ukifukuzwa Arusha njoo Mwanjelwa. Akasema watakuwa, nikasema nife pamoja na wewe. Nina watu 7 ndugu yangu. Sina watu wengi. Tena kanisa jipya jipya tu. Imejengwa na mzungu mmoja. Unasema kweli? Nikasema nasema kweli, ila labda wewe unikatae. Mimi niko tayari kufa pamoja na wewe. Hivi nimewaambia washirika waende kununua makuni, wengine waende kukoboa mahindi. Mkutano unaandaliwa vizuri kweli. Unasema? Nikasema eh. Asema nimefurahi sana ndugu yangu. Nitakukemea kumna, lakini nikasema sasa kama umenikubali nampigia Masalu. Nikampigia Masalu. Masalu, naomba muite mama Kulola kule Mwanza aje kwa ndege, nitalipa mimi. Kwa sababu akitoka Kulola Arusha ateremkia hapo kwao wakati ya tiketi ya kuja huku, nimeandaa mkutano. Masalu alishangilia. Maana ilikuwa Kulola aende Ujerumani. Alikata tamaa kabisa kwamba basi niondoke. Wewe Masalu, nikasema ndio. Anasema tiketi yako soka Mwanza mpaka kwako huko nalipa mwenyewe, labda wewe warudishe wakija. Naona eh? Basi baadaye nikatangaza sasa, nikathibitisha umefika Arusha. Nimefika jana asubuhi. Kikao cha jioni nikasema uwaambie huko ndani mnapoongea, mwisho waambie, lakini mimi sirudi Mwanza, naenda Mbeya. Usije kwa wizi. Kwa hiyo mwanangu, mwandishi wa habari, kweli mzee Kulola akafukuzwa pale tusikuone, akawaambia naenda kwa mchungaji Mwaisabila. Mtu mmoja sitaki kumtaja jina lake, akasema yule mimi na yeye ni pete na kidole, hauwezi. Akasema naenda. Nilipopata telegramu ya pili kuja kwangu, nikamwambia yule mwandishi, wewe kijana Mwangisa, urudie kuandika hiyo kitu.
Mkono wako utakaa hapo hapo mpaka Kulola atamaliza mkutano, ndio mkono utatoka hapo. Hawakurudi. Naona tumeenda mwana mdogo, tumeenda, mzee amefika sasa. Mkutano huo, hey, hakuna aliyejua hicho. Ulikuwa mkutano mkubwa kweli. Nikaona ndege cha Baptisti chekundu hiki, nikasema hii ndege ina kitu hii. Imekuja kuja niku kateremka hapo hapo, wakamchukua Lazaro wakaenda naye mjini. Akamwambia yule RPC wake kwamba ukinisaidia kufuruga ule mkutano mimi nitakupa kitu. Akasema hii ni ndogo tu, lakini siwaui, naenda kupiga mabomu ya machozi watatoka. We, unacheza na Mungu wangu kweli. Wamekuja pale kwenye mkutano kubwa, wamesimama upande ule na upande huu. Amewaeleza kwamba atakaposimama tu piga bomu watawanyike watu. Haya, ameimbisha Mtema Kiteka, mimi naenda kumchukua mzee. Akasema atakaposema yo ndio mkapigage hayo mabomu, utashindana na Mungu. Sasa amefika tu, mimi mwenyewe nawaambia sasa, nawaletea mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Amesimama tu, nyuki walikotoka mwanangu, muogopeni Mungu. Nyuki hawa mnaokula asali yao walikotoka mimi sikujua. Kanisa wote hatukujua. Silianza kuwauma wale maskari katikati ya mkutano, watu wanawaona hawa nini hawa, sikawafukuza wao, mkutano unaendelea. Sasa kulikuwa askari mmoja alikuwa rafiki yangu, alikuwa saa 11 kuna kucha, anasema Mwaisabi, Mungu yuko hapa. Wale maaskari waliotumwa huko na kiongozi wamelazwa hospitali, wanatolewa vile vidudu vile, wamevimba kweli, na wamesema sasa tunakwambia RPC, tukiona mtu mmoja anakuja kwako, wakamtaja jina, tutampiga risasi mbele yako. Kwa sababu kwa nini nyuki walikuwa wanatuma wenyewe? Nikaamuka nikamwambia Kulola, akasema usiogope, Mungu amekuletea jeshi ambalo hatulione na macho. Akampigia simu yule alikuwa anaitwa Mtundu, uje. Akasema kweli kweli, hata mimi kuja hapa natetemeka. Nyuki kwa nini walikuwa nauma askari wetu tu? Kwa nini nyinyi hamkumwa? Basi toka hapo bwana, hii vita ya kunifuata fuata huko ikanyamaza. Unanisikia? Haya, tumeenda Dar es Salaam mahakamani kule ya kumshtaki huyu mtu. Yule hakimu akasema mahakama kuu ya Dar es Salaam, sisi tuko huko nje na wao wako upande huu. Akasema mimi nasema hivi, jambo hili hatutalimaliza sisi, watakaolimaliza ni Lazaro na Kulola. Kulola waite wanaomfuata, Lazaro waite kama wanavyosema sasa hivi hawa huko, awaite wale wanaofuata na Lazaro waite wa kwake, mpatane wenyewe. Kama kuna mtu aliweka mawakili, alipe mwenyewe kwa mawakili, asihusishe huyu. Kama tunatoka mlangoni mongo wa watu wameshindwa, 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 wanani? Na sisi tunasema hatujashindwa, tumesema tupatane. Kwa hiyo ilipokataa, baadaye mtu mmoja akamwendea Rais Mwinyi huyu pamoja na Sokoine wakati yupo, akawaambia jamani, wapeni namba ya hao watu, tumeshindwa. Maana Kulola alikuwa amekamatwa kule Mwanza mpaka ameenda na kilema, sijui kama mnajua hicho. Kulola amekamatwa kule Mwanza, alapisi wa pale amempiga kweli, amemtoa nguo uchi akatembea, alafu alimpiga, kumbe ameipiga nyongo hii hapa Kulola. Sasa tukaenda mimi mwenyewe na wenzangu tukaenda pale Dar es Salaam, tulitaka tuende wote Ikulu kwa Mwinyi, wakatuzuia wengine wenye jasifa. Tukachagua watu wenye busara ya Mungu, wakamwambia hivi, Mwinyi, mtu wetu akivia gereza la Mtimba ndio utajua vita ya kidini ubaya ilivyo. Akivia Butimba yule mtu. Mimi niko Temeke pale nasubiri. Mwinyi akapiga simu mara moja kule, huyo Kulola huyo atoke huko arudi nyumbani kwake. Na sisi tukasema hatutaamini akitoka mpaka mpakieni kwa ndege afike Dar es Salaam huko, tutamrudisha wenyewe. Hatutaamini, labda mmeua. Naona kweli akatoka, wakampeleka Bugando hospitali, watu wamelia kweli, na akasema sikai hapa, naenda Dar es Salaam mara moja.
Ndio tukaja kumpokea, tukalia hapo kilio kikubwa kweli hapo. Tupa sasa ndio tukaanzaga tunahubiri hivi, hatujatoa jina. Akaja pale Mwanjelwa, kahubiri mara ya kwanza kaenda. Mara ya pili akasema sasa jamani, nimeona kanisa letu tusiyumbe yumbe, tuwe na jina. Hapo Mwanjelwa akasema sasa kanisa hili litaitwa EAGT, maana makutaniko ya watu. Ndio mwanzo. Kwa hiyo kanisa la EAGT mwanangu limeanzia Mwanjelwa. Mwanzilishi wa kanisa hilo Moses Kulola na wachungaji wa kina Mwamwenda ni marehemu sasa wao, wakina Sajiwe, watu wengi tu wachungaji. Sasa ndio vita yetu kaanza hapo. Lakini tulipomaliza TAG wakaenda vizuri, hawakutusumbua, na sisi tunaenda vizuri, tunasalimiana, tunaitana. Sasa hii tulionayo hii ndio na mimi naishangaa.
Labda mzee, sasa twende kwenye key point. Moses Kulola, twende sasa pale alipougua. Moses Kulola aliugua mwaka gani labda?
Tangu alitoka gerezani, tangu alipokamatwa na kutoka pale Butimba, sijui kwa mwaka gani, ndio maana nimesema sasa labda nisahau kidogo. Alipotoka Butimba amehubiri hubiri, akaanza kupata shida ya ule mkumbe huku ndani, nyongo yake imepasuka. Haya, tukampeleka hospitali, tulitaka tumpeleke hospitali Ujerumani, wakamtengeneze kitu gani huko. Sasa wale Wajerumani wakasema hospitali yetu iko kule ndani kule wanaita nini kule, yule daktari wa kule atakuja huko, na ndio tukampeleka huko. Unaona? Tu alipofika kule amempima, akaona kule ndani mfupa umeachana. Anapohubiri anatembea unasagika. Niko kule mimi, sisemi kitu ambacho siko. Akasema lakini nitakitengeneza, lakini nitamweka chuma mpaka kufa, kitakuwa mwilini, hakitatolewa kwa sababu ile nyama ya huku imelika, hatuwezi kuiunga. Lakini ile nani pale pale ambapo pamevunjika tutaweka chuma cha kama hivi. Tuko pale, tuko mimi, tuko Mwafongo yule mdogo wangu wa Dar es Salaam. Na baadaye akaja Mwisarubi, lakini Mwisarubi akakuta amepasuliwa. Sasa yule daktari aliponiona muda mrefu pale akaniita mimi. Akasema sasa ndugu yenu angechelewa angekuwa kilema moja kwa moja. Lakini hata hivi mguu huu utakuwa unamsumbua sumbua, lakini anahubiri tu. Alitoa nyama ilikuwa hivi hapa, akasema hii ndio ilikuwa na haribu. Kwa hiyo tukakaa siku mbili pale. Mimi nikasema mzee sasa niende. Akasema na mimi, na daktari akasema wewe nenda tu na yeye atatoka kesho. Sasa alipotoka pale ndiye akaenda kuhubiri hivyo hivyo na kimguu chake mpaka amekufa nacho. Na tumempeleka kule nani wapi kule mnasema kule, wanasema si mimi ndio nikakata, mwe mtu amechoka sasa mwache. Kama wameshindwa hapa hospitali za kwetu hapa unafikiri twende kule, wakasema urudi. Alipotoka kule tukaenda kumpokea uwanja wa ndege. Mimi nikashangaa miguu iko hivi mivimba kweli. Hata hivyo alikuwa anasema vizuri tu. Sasa kaenda kwa mtoto wake kule kunaita nini kule, na sisi wote wachungaji tukaenda tukamsindikiza kule. Sasa nikaona wenzangu wanasema sisi tunaenda. Nikasema mimi siwezi.